You're bombing like a bomb with Giant Man.
Licha kuwa the late Tupac Shakur tangu afariki dunia zaidi ya miaka 20, lakini legacy ya kile ambacho amekiacha upande wa muziki wake kimezidi kuwa na impact kubwa sana tangu miaka 90 mpaka hii leo, and ndio maana imekuwa ni rahisi sana kumzungumzia katika engo mbalimbali, na hii ni kutokana tu na makubwa ambayo aliyafanya. Lakini sasa kuna hiki ambacho huenda mashabiki hawataki tena kukisikia kumhusisha msanii huyo. Hivi karibuni mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Marekani aitwaye DJ Durel alihusika mwaka 1993 kuitayarisha single ya rapper Tupac Shakur enza wake itwayo Keep Your Head Up. Kwenye Insta story yake aliandika hivi: "I have had unreleased Tupac vocals in my vault for a long time. Was ready to hear a new Tupac album or EP produced by me." Yani kuwa amekuwa na sauti za rapper Tupac Shakur tangu muda sana na kwa sasa anataka kuzifanyia kazi. Je, ni nani ambaye yupo tayari kuipokea album ama EP ya the late Tupac Shakur? Sasa baada ya hii screenshot kuwa shared na moja chanzo kikubwa cha habari kwa nchini Marekani cha Hip Hop DX kuhusiana na taarifa hii inayomhusisha huyu mtayarishaji mkubwa wa kimuziki ambaye mpaka hii leo anafanya vizuri kwenye era ya muziki wa sasa upande wa rap kwa nchini Marekani. Mwitikio kwa mashabiki umekuwa ni tofauti na vile ambavyo hata wewe ungetamani kusikia, ni maybe kuna watu wakisema kwamba yes, tupo tayari kuipokea album ama EP ya the late Tupac Shakur. Nitakusomea baadhi ya comments za mashabiki uone reaction yao. Kwa mfano, jamaa anaitwa DJ's Future Goes akisema, "Love Pac, but come on yo, it's been 27 years." Ni kuwa sawa anampenda Tupac Shakur, lakini ni takriban miaka 27 sasa tangu afariki, yani kuwa ni kama sio sawa kwa hiki ambacho huyu jamaa amekuja nacho. Lee Skin akasema kwamba AI vocals, yani kuwa maybe ni sauti ambazo zimetengenezwa kutokana kwa teknolojia kwa sasa imekwisha kuchukua nafasi. So akasema, "Can't trust nobody these days since AI vocals is a thing," yani kuwa aamini kabisa hiki ambacho jamaa anakisema kutokana kuwa AI kwa sasa imechukua nafasi, so maybe ameona ndio sehemu ambayo anaweza kuwachukua mashabiki zake, lakini kama yeye huyu jamaa Lee Skin ameshtuka. Hey Book akaja kuandika hivi: "Give them vocals to a Metro or Hit Boy." Hao ni watayarishaji pia wakubwa kimuziki kwa nchini Marekani. So jamaa anasema kwamba sauti hizo ama vocals za the late Tupac Shakur ni bora awapatie hao ili kuweza kuitayarisha album yake. Nes Chorus Fari akaja kusema, "It's been over 25 years, let it go and move on," yani kuwa ni tayari imekwisha kupita zaidi ya miaka 25 tangu Tupac afariki, so ni bora wamwache apumzike na maisha mengine yaendelee. Dwop akasema, "I'm the biggest Pac fan, but let that man rest in peace," yani kuwa yeye ni shabiki mkubwa sana Tupac, lakini wamwache apumzike. Gero on the track akasema kwamba, "Hope he doesn't release an album using AI vocals of Pac." Flaxina akashusha comment na kusema kwamba, "We should all sue him if he does," yani kuwa itabidi afunguliwe mashtaka DJ Durel kama akija na uamuzi wa kuitayarisha album ya Tupac ama EP. So hizi ni baadhi ya comments juu ya reaction ya kile ambacho DJ Durel ambaye aliwahi kupata nafasi ya kushirikiana ni kumtayarishia kazi Tupac Shakur kudai ya kuwa ana sauti zake za kimuziki, so anahitaji kama mashabiki wapo tayari kuipata album yake mpya ya Tupac ama EP, lakini asilimia kubwa ameonyesha kabisa kwamba hapo tayari, yani mtu amekwisha kufariki, it's better pumzike. Na kama unavyofahamu, Tupac Shakur alizaliwa Juni 16 mwaka 1971 na alifariki Septemba 13 mwaka 1996. So mpaka sasa imekwisha kutimia miaka 27 tangu aiage dunia. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.